Tunajifunza jinsi ya kuseti kinanda cha FS30. Hiki nilicho nacho hapa kimeandikwa FS30A kwa hapa, ili ujue nani hicho kinanda ni aina gani kinaandikwa kwa hapa. Hapa hii ni FS30A. Kuna FS30 ya kawaida ambayo haina A na yenye A. Utofauti wao tu ni matoleo. Na pia FS hii ya hapa, FS30A inakuwa kidogo na nguvu kidogo na sauti zake zinakuwa quality zaidi kwa sababu ni toleo la mbele kuliko ile ya FS30 ya kawaida. Sasa tunakuja jinsi ya kuiset. Tunafanya introduction ya kinanda chenyewe. Hapa kama kawaida ni ngoma, rhythm pattern, ngoma. Ngoma hapo kuna match, what, salad, swing, bounce, nini. Alafu hapa ni rhythm variation. Rhythm variation hii ndio ile, yani biti moja inaweza ikawa na variation zaidi ya 4. Maana yake ni ipi? Tumalize moja kwa moja. Mfano ukiweka slow lock, slow lock ti. Slow lock ukiweka kwenye 2 inailiaje? Ukiweka kwenye 3, ukiweka kwenye 4, ukiweka watts 200 labda 50 tempo. Namba 1 italia hivyo. Variation namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, hivyo ndo hivyo. Ndio kazi ya hizo. Kwa biti moja inaweza ikalia mara nne katika nani tofauti. Hii ni bossa nova. Kwenye namba 1 italia hivyo, namba 2 italia hivyo, namba 3 italia hivyo, namba 4 italia hivyo na kadhalika. Hapa ni auto variation. Sasa unataka hiyo beat labda iwe normal, yani ilie tu kawaida, mwanzo mwisho isiwe inabadilika badilika. Hapa kwenye normal inalia bila kubadilika. Kwenye 4 bar kila baada ya bar ya 4 inabadilika, inaweka variation. Kwenye ya 8 kila baada ya bar ya 8 inaweka variation. Kwenye 16 kila baada ya 8 inaweka variation. Hapa kuna program 1 mpaka 4. Hizi ni rhythm sequence programmer. Hii ni jinsi ya kuprogram ngoma sasa. Hii nitafundisha zaidi kwenye EL9 kule, ndio inakuwa simple zaidi. Au pia nikipata siku nitawafundisha zaidi. Hapa ni jinsi ya kubalance volume ya biti na auto variation zake. Kwa hiyo una volume yake na jinsi ya kuibalance. Mfano jinsi hapo inavyolia, volume nimeweka hapa. Je, huyu balance nikipandisha juu, umeona kiki imekufa. Je, nikiongeza hivi, nikienda huku zile hi hat na vitu vingine vimeisha. Kwa hiyo inabidi ni balance angalau niwe navisikia vyote vinalia vizuri hapa. Unasikia eh? Labda nikiweka huyu hapo inalia hivyo. Je, nikienda juu kiki hamna. Nikienda huku ni kiki tu. Nikiweka hapa katikati, kwa inatakiwa ubalance sawa sawa. Hapo tunakuwa tumefanyaje? Tumemaliza. Tunakuja hapa. Kuna sehemu imeandikwa upper and lower custom vibrato. Vibrato ya upper and lower custom vibrato. Kwa zile sauti za nitakuja kufundisha, kuna sauti zinaitwa custom, tutakuja kuzielezea hapa. Hapa kuna symphonic ni effect hizi. Hiyo sauti uliyoiweka unaweza ukaibadilisha mlio wake. Effect kazi yake ni kubadilisha mlio. Yaani ile sauti unaibadilisha, ni modify inakuwa kama tofauti. Zote hizi ni effect, kuna tremolo na kadhalika. Hapa kuna foot switch. Foot switch hii kazi yake ni kwa ajili ya ku control kinanda. Mfano unataka uzime ngoma kwa chini, ndio hii hapa. Mfano ukiminya hapo, afu ngoma ukiwa inalia hivi, si kati hapa, baada ya kuikatia hapa hivi, ikiwa kwenye rhythm stop unaweza nikakata kwa chini hivi, nikaminya kwa chini huku ikaisha. Umeona eh? Hii breki kazi yake ni nini? Hii breki maana yake unaiweka kwenye breki, inamaanisha hizi hapa kuna break 1, break 2 na break 3 variation. Ngoma unayoiweka unaweza kuiwekea variation.
Mfano hiyo ngoma inayolia ukiweka kwenye namba 1 italiaje? 1, alafu nikaweka kwenye break. Umesikia eh? Nikienda namba 2, namba 3. Kwa hiyo hapa kwenye namba 1 ndio imekaa vizuri. Umesikia eh? Sasa baada ya kukatia kwa chini, baada ya kukata kwa hapa juu hapa kwenye hii au kuiwekea hiyo variation kwa hapa, naweza nikaweka kwa kutumia chini huku kwenye mguu. Kwa hiyo naiweka kwenye break, kwenye hapa, afu naenda chini nabonyeza kwa chini. Umeona eh? Nahisi hapo umenipata. Kuna kingine kinaitwa glide. Glide hii ni kama transpose. Nimesema hii kazi yake ni yani mtu ukiwa wanakwaya au watu unaowapigia wanakuwa wana heng heng kwenye ufunguo, au wewe mwenyewe hujui ufunguo mmoja, unaweza ukaushusha nusu toni nzima, nusu toni. Maana yake ni nini? Nikiweka kwenye glide T, nikiwa napiga kinanda mfano hivi, labda napiga ufunguo gani hapa? Huu ni E. Lakini wanakuwa naona kama wanaimbia kwenye E flat. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaiminya kwa chini huku, E glide ipo huku chini, hiki ki control nitakiminya T. Nikiachia, nikishika. Kwa hiyo pia unaweza kama huwezi ufunguo, unaweza ukakishikilia mwanzo mwisho. Ila ukikishikilia inamaanisha huwezi ukapiga pedo, kwa sababu pedo haihami. Inayohama ni sauti tu ya huku juu. Hapo tumeshamaliza. Tunakuja sehemu nyingine. Hapa ni sauti sasa, hizi ni sauti. Hapa inaonyesha sauti. Hapa ni kuna combination na orchestra. Kwa hiyo kuna sauti za combination na orchestra. Hizi ni za hapa keyboard. Kwa hiyo hapa keyboard inaonyeshwa na hivi kwenda juu huku hivi. Alafu lower keyboard inaonyeshwa na hivi kwenda chini hivi. Hapa ndio lower keyboard hivi hapa hivi hivi. Na hapa ni hivi. Lakini hii hapa ina share kote kote chini na juu. Alafu hii hapa ni ensemble. Sauti zote hizo kabla ya kuziruhusu zilie, hapa ndio unazikusanya zote, unaziruhusu zilie au nyingine zisilie. Hapa mfano tunataka tutengeneze sauti. Ngoja nikupe introduction kwanza, afu tuje hapa turudi. Hapa kuna auto arpeggio, ile sauti inayolia inalia arpeggio. Arpeggio ni nini? Arpeggio tumesema ni mfano ukiwa unapiga kodi zile zile lakini unakuwa una move. Mfano labda kodi ya kwanza ukapiga hivi. Arpeggio maana yake sauti zile zile kwenye ile kodi uliyoishika zinakuwa zinajirudia ile do mi so. Kama ni ya kwanza ile do mi so do so mi do mi so do mi do so la, zinaweza zikajichanganya changanya, unaweza hata ukaruka. Kwa hiyo umeweka hiyo kwenye mziki, kwenye sauti utakuwa unasikia jinsi inavyolia. Hii hapa inalia kwa ngazi ya chini ambapo kuna piano, harpsichord yani kinubi, kuna strings na kuna harp pia ni kinubi. Hii harpsichord inalia kama piano ile inaitwaje ile, nitakuelezea fresh. Ehe, kama umeshaelewa hapa, hizo patterns sasa zipo za namna nyingi. Kuna namba 1 2 3 4 5 6 7 8. Kila moja inakuwa na sauti yake ukiwa umeweka biti. Mfano, ukiweka biti, tuweke biti ya bossa nova. Bossa nova labda.